Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti, na hii ni simulizi inayoitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 68. Sehemu ya 67 tulipoishia, tuliishia eneo ambapo tulimuona Bi Susan akiwa amefukuzwa kabisa moja kwa moja na mzee Mkaraba na ameondoka kabisa kwa sababu alikuwa amemfanyia vitu vibaya sana baada ya kumwekea sumu kwenye ile mishikaki ambayo alikuwa ameiandaa pamoja na ile pombe ambayo aliinywa. Kumbe kulikuwepo na dawa ambayo ni sumu, akidhani kwamba anataka amuue ili waweze kukosa wote kati yake yeye pamoja na Bi Nyesoni, binti mwenye nahari zake. Pia tukamuona Bwana Rashidi anapiga makelele amepelekwa katika msitu fulani hivi kwenye mahandaki huko ambapo kuna ndege ndege wengi. Huko ndiko ambapo wanapotesewa yeye pamoja na rafiki yake ambaye aliyekuwa akiitwa Bwana Magembe. Tukirudi katika upande mwingine, tulimuona Bwana Jackson mambo yanazidi kumwelemea kwa sababu alikuwa anazidi kupata mambo ambayo sio mazuri, na mambo yenyewe ni kwamba zinamtokea sauti za ajabu zenye kutisha, ndizo ambazo zilizokuwa zikitokea, na hatimaye akawa hajui afanye nini. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu tuianze sehemu yetu ya 68.
Sikiliza, hata kama ujifanye kwamba wewe unajua, lakini haitakubalika kwa namna yoyote ile. Itakuwa na kutokea kwa sauti yoyote ile ambayo mimi naitaka, na wala huwezi kufanya chochote. Mimi ndiye mzimu ambaye nimeagizwa nije niweze kukutesa. Kwa hiyo huna namna yoyote ile ya kuweza kunikwepa. Wewe tulia ili niweze kukutesa na akili ndio iingie. Sawa? Hautafaulu wala hautafanya chochote. Umenielewa? He, ngoja niondoke, lakini mimi naamini kwa namna yoyote ile, hata kama ukiamua kuanza kuandika sasa hivi mtihani, hautafaulu. Mimi ndo nimesema.
Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo aliendelea kuisikia ikiwa imebadilika tena. Jackson huyu akaanza kuwa na wasiwasi sana, akawa akijihoji kila wakati, lakini haoni majibu yake yatakuwaje, kwa sababu vilikuwa ni vitu ambavyo vinamtisha sana, sauti kama hizo. Wakati wa kufanya mtihani ulipofika, maana yake alianza kufanya mtihani ambao ulikuwa ni wa kufunga shule, yani waweze kwenda holiday ya mwezi wa 6 ambapo wapo kidato cha pili, Jackson pamoja na Jacobo. Sasa baada ya kufika pale, amechukua mashine Perkins Braille kwa wale ambao wanafahamu maandishi ya Braille, akiwa anaandika moja kwa moja alienda na kuanza kuandika. Lakini hata hivyo, wakati anaenda aliomba msaada kwa wanafunzi ili waweze kumpeleka katika darasa lake, kwa sababu alikuwa tayari ameshasahau na amepoteza kumbukumbu, hakuweza kukumbuka tena. Na hicho ndicho Ikaanza kuwa kimbembe kwake, kwa sababu hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kutambua mazingira. Hapo ndipo akaomba mwanafunzi mmoja akampeleka. Alikuwa ametokea ofisini, amechukua mashine ya Perkins Braille pamoja na karatasi ili aende kuandika afanye mtihani kama jinsi ilivyo kawaida, kwa sababu wanataka wafunge holiday, manake ilikuwa ni mtihani wa kumaliza muhula. Hapo ndipo alipopelekwa moja kwa moja na kuonyeshwa sehemu pa kukaa, na hatimaye akakaa kama jinsi ilivyo kawaida, na akaingiza karatasi kwenye ile Perkins Braille na hatimaye akaanza kuandika. Sasa baada ya kuanza kuandika, alianza kujihisi baridi kali linaanza kumpiga. Baada ya kuhisi baridi kali likiwa linampiga, moja kwa moja kilichotokea hapo ni kuto kujielewa. Moja kwa moja akaanza kuandika, yeye akifikiria kwamba anaendelea kuandika maneno ambayo yaliyo sahihi kabisa. Tena alikuwa anasoma mtihani na hatimaye anajibu, anasoma mtihani anajibu. Baada ya kuja mwalimu na kuhitaji kukusanya mitihani, moja kwa moja kabla hata hajaweza kukusanya, ikabidi mwalimu akiwa anasubiria watu wenye ulemavu wa macho wengine ili waweze kumalizia na hatimaye aweze kukusanya kwa wote. Kilichokuja kustaajabisha, yeye alikuwa ameshamaliza na hatimaye ile kujijua kama vile yuko kama ndotoni kukaisha, na hatimaye moja kwa moja akaanza kujielewa. Alipojielewa kuja kutazama zile karatasi ambazo alikuwa ameandika, akakuta ameandika mambo mabaya mabaya na machafu, akiwa anawaambia walimu kwamba ninyi walimu mnajifanya kwamba nyinyi mnanipiga kila wakati, nyinyi ni kunionea tu. Kwa nini hamwachi mimi nikajinyonga? Kwa nini mnazidi kunishikilia? Mnanishikilia nyinyi ni kama akina nani? Bora hata mniache mimi niweze kujinyonga, kwa sababu kila namna jinsi ambavyo ninavyofanya nyinyi mnachukulia masiara, na nikiwaambia wazazi wangu hawataki kunielewa. Sasa cha muhimu hapa ni kujinyonga tu, hakuna namna nyingine yoyote itakayoweza kunifanya mimi niendelee kuishi duniani. Hayo ndiyo maneno ambayo aliyokuwa ameandika na akayasoma akafikia hapo. Akaanza kujiuliza, je, anaweza kuweka karatasi tena ili aweze kuandika upya? Akili nyingine ikaanza kumtuma kama endapo atataka kuandika upya, hapo ni sawa anajisumbua, hakuna mwalimu ambaye atakayemsubiria ili yeye aweze kuandika upya, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kilichofanyika moja kwa moja aliamua kukusanya hivyo hivyo kama ilivyo, na kwa vile ilikuwa ni mitihani ya kuweza kufunga shule, yani ili wanafunzi waweze kwenda likizo, kila mtihani ambao waliokuwa anaufanya, mwisho wa siku alikuwa akija kutazama anakuta ni matusi ambayo ni ya kuwatukana walimu na kusema kwamba ni aheri wamwache afe. Hayo ndiyo maandishi hasa hasa aliyokuwa akiyaandika, kwa sababu kila anavyojaribu kutaka kuandika tayari hali inabadilika, anakuwa kama vile ameingia kwenye ndoto, na hatimaye hiyo ndoto inamfanya anaanza kuandika vitu vya ajabu. Hapo ndipo ambapo aliporudi moja kwa moja bwenini baada ya kumaliza kuandika mitihani, na hatimaye akaanza kujihisi kama yuko mpweke, akaanza kujiuguza. Hatimaye wakampeleka dispensari ya pale shuleni. Moja kwa moja nesi akampatia vidonge vya kwamba yeye anaumwa nini, anaumwa homa ambayo imekuja kama malaria. Kwa hiyo akapewa dawa zile za malaria, akapewa mseto pamoja na panado, akaenda nazo moja kwa moja mpaka ndani na hatimaye akaenda kutulia. Ilivyofika usiku, moja kwa moja akaangalia katika yale makabati ambayo wanafunzi wanawekea vidumu kwa ajili ya maji ya kunywa, na hatimaye baada ya kukagua mle katika kidumu chake na vidumu vya wenzake ambao wapo karibu naye na wanaweka kwenye kabati moja, akakuta maji hayamo. Moja kwa moja alianza kushuka ngazi za ghorofa kuelekea chini, kwa sababu kule chini kulikuwa na mabomba ambayo maji yake hayakati ovyo. Kwa hiyo akawa ameenda kule chini ili aweze kupata namna ya kuweza kuchota maji, na alishuka moja kwa moja akiwa na kikombe. Baada ya kushuka, ikabidi aende moja kwa moja. Sasa baada ya kufika department kwa watu wenye ulemavu wa macho, watu wenye ulemavu wa viungo, albinism na wengineo, ile department baada ya kufika tu pale akasikia kama vile imefunguliwa. Baada ya kusikia kama imefunguliwa, akaipita haraka haraka. Alikuwa anajua kwamba lazima humo kuna watu watakuwa wanasomeamo humo. Kwa hiyo akapita hapo haraka haraka akaenda. Baada ya kukunja ili aweze kuelekea katika yale mabomba, moja kwa moja, kumbe skauti mmoja alikuwepo pale, akaanza kumwambia, wewe kijana, unaelekea wapi wewe? Mbona kama vile nakuona una kikombe, unataka kama kwenda kuchota maji. Sasa kijana, unajua nini? Naomba rudi juu, kwa sababu haya maji hayaruhusiwi kuchotwa wala hayanywewi. Ningekuona na ndoo ningejua kwamba unataka kwenda kufua. Sasa nakuona na kikombe, unamaanisha nini? Amna, kuna tu maji tu hivi nilikuwa nataka nichote alafu niondoke natwo. Hauruhusiwi, haya rudi ndani. Moja kwa moja Jackson huyu aliwahi moja kwa moja na kurejea katika ngazi zile steps za ghorofa na kuanza kupanda kwenda juu. Akawa anajifikiria, Yesi anajifanya kwamba anajua, atarara tu. Kwani ni wangapi ambao hadi sasa hivi, ingawa wao wangetakiwa wao wanasoma, lakini hadi sasa hivi wamelala. Mi najua tu atarara, we subiri na kilala tu. Nataka hapo hapo nichukulie chance cha kwenda kuchota maji, afu niyabuye madonge haya yote, alafu then nione nini ambacho kitakachojiri. Mi haiwezekani, wazazi nawaambia hawanielewi, haya na walimu nao nawaambia hawanielewi, afu leo hii nakuja naanza kuandika mitihani najikuta nimeandika vitu vya ovyo. Si ni bora tu nitoweke tu duniani. Sasa kuna thamani gani ya kuendelea kukaa katika hii dunia na mateso yote ambayo tumeshawahi kuteseka mpaka leo hii? Mimi siwezi kuvumilia bwana. Jackson akiwa anajihoji yeye mwenyewe na kujifikiria, lakini alikaa na kutulia, lakini hakuna mtu ambaye alilala tena. Ndo wakatoka na maskauti wengine, akawasikia huko chini wakiwa wanazungumza, baada ya kwenda kuchungulia kwenye dirisha, kuweka sikio kwenye nyavu za dirisha ili asikilizie ni kitu gani ambacho kinaendelea kule chini ya ghorofa, kwa sababu bweni lilikuwa ni ghorofa la tatu kwenda juu. Kwa hiyo ikabidi aanze kusikilizia nini ambacho kinajiri.
Ndipo yule skauti alikuwa anamhadithia mwenzake kwamba kuna kijana ambaye amemuona akiwa na kikombe eti anaenda kuchota maji, alafu hayo maji yenyewe hayanywewi, alafu anaenda kuyachota, na yachotea nini? Mwenzake ndo akawa anamuuliza. Kumbe ndiyo maana amemsikia mwenzake akiwa anaongea akiwa peke yake, kumbe kulikuwa na kijana. Hapo ndipo yule skauti alikubali kwamba kulikuwepo na kijana ambaye alikuwa anatafuta maji, alikuwa anataka aende kuchota maji, lakini mwisho wa siku ameweza kumdhibiti. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, anasikia tu watu wengi wanazidi kuamka ili waweze kwenda kujisomea usiku. Ndipo akili ikamtuma achukue vile vidonge aweke juu ya tumbo na hatimaye ajilaze kidogo. Watakapokuwa wamejisahau, kama endapo watakuwa wanasoma, manake yeye hapo hapo apitie katika njia hiyo ya kwenda kuchukua maji na hatimaye aje kunywa. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, huwezi amini, Jackson huyu alipata usingizi wa ghafla bila hata kujua kwamba umetokea wapi, na hatimaye akasinzia kabisa, akawa moja kwa moja hajitambui tena wala hasikii sauti za aina yeyote. Usingizi ukamlevya kabisa na hatimaye akasinzia kabisa. Tukirudi pande za Jumbigwa, Sadamu aliendelea kuishi na mke wake vizuri na hatimaye alijaribu sana kumtafuta mdogo wake Rashidi ili aweze kumtoa katika kifungo kama mwanzoni namna jinsi alivyomtoa, lakini isivyo bahati, sio kwamba eti walikuwa wamepelekwa na polisi, ni watu tu ambao unahisi na wao walikuwa ni kama wahalifu halifu hivi, sema tu wameamua kula njama na Fausta, hatimaye akaamua awachongee hawa kina Magembe pamoja na Rashidi ili waweze kupelekwa, na kweli ndo wakawa wamewapeleka. Lakini Sadam alifanya kila mbinu kuweza kumsaka mdogo wake, lakini haikuwezekana, na hatimaye akaendelea kuishi tu yeye kama yeye, mawazo yakiwa ni mengi sana kwake, anajiuliza atampataje mdogo wake, lakini hakuna jinsi, mdogo wake yuko anateswa huko kwenye mahandaki. Hatimaye huku mzee Mkaraba akiwa anaendelea kabisa kutengemaa, moja kwa moja aliamua kuendelea kumkandia kabisa yule mwanamke ambaye ni Bi Susan. Bi Susan alikuwa anataka kurudi, kila anavyotaka kurudi mzee Mkaraba anakataa kabisa, tena hataki kabisa aweze kurudi. Hatimaye mwisho wa siku ule uwezo wa kusema kwamba anataka kurudi ukaisha, zile fikra kwa Bi Susan huyu, akaendelea kunywa pombe na hatimaye akaenda kuolewa na wanaume wengine huko. Mzee Mkaraba akatengamaa, lakini licha ya kwamba alitengamaa hakuweza kula maharage kama ilivyo kawaida au kula dagaa, kula vitu vya aina yeyote vile ambavyo watu ambao wana vidonda vya tumbo hawaruhusiwi kula. Hata yeye asingeweza kula. Kwa hiyo aliendelea kula vyakula ambavyo vinaruhusiwa kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo aweze kutumia, na aliendelea kama kawaida, hakukuwa na mjadala wa aina yeyote. Hatimaye tukirudi maeneo ya Kiwasi Agriculture Secondary School. Kesho yake Jackson aliamka moja kwa moja na kuvichukua vile vidonge, hatimaye akaviingiza tena katika lile kabati na kuanza kuambia watu, nilikuwa nimejisahau tu, nilikuwa nimejisahau nikalala tu na hivyo vidonge, lakini sio kwamba eti kulikuwa na tatizo la aina yoyote. Si unajua tena kuugua, yani kuugua isee, yani ni kubaya sana. Lakini licha ya kwamba alikuwa akiwaambia hivyo watu, lakini mdogo wake alikuwa anafahamu kabisa kwamba ni kitu gani anakitafuta, anataka kufanya nini, lakini haikuwa kitu. Mwisho wa siku ndipo walipofunga shule na hatimaye wakarudi moja kwa moja. Hawa Yakobo pamoja na Jackson wakarudi katika mji wa Jordan moja kwa moja kama ilivyo kawaida, wakarudi Muungano. Kutokana na yale matusi ambayo yalikuwa yametokea katika ule mtihani, na akikaa na kuyatafakari Bwana Jackson akaona kabisa kwamba huu ni uhuni nitakaokuwa naufanya kurudi shuleni. Moja kwa moja aliamua kukataa kabisa baada ya holiday kuisha, likizo ya mwezi wa 6, ili aweze kurudi shuleni. Alikataa kabisa na wala hakutaka tena kurudi kule shuleni. Moja kwa moja akaendelea kukaa hapo, na hatimaye ulipofika mwezi wa 12, wakati Jacobo anakuja, moja kwa moja akakuta ameshaandaa nyimbo, na hatimaye wakaanza kutafuta studio ambayo wanaweza kwenda kurekodi. Kweli Mungu aliwasaidia wakapata, wakaenda kurekodi wimbo mmoja, na hatimaye wakaanza kutamba nao katika jiji hilo la Jordan. Kila sehemu ambao waandishi wa habari waliokuwa wakiwafahamu, maana Jackson alikuwa anaenda kutoa simulizi yake moja kwa moja, alikuwa akikutana na watu ambao waandishi wa habari wenye moyo, hatimaye wanamsaidia, hatimaye anapata sehemu ambazo vijana ambao ni upcoming artist, ambao ni wasanii chipukizi, wanapokuwa wanaenda kufanyia show, basi hao waandishi wa habari wakawa wanawapromote, wanaenda na wao kufanya. Hatimaye walikuwa wanaingiza ingiza vifedha kidogo kidogo. Hapo ndipo Femia alikuwa amekuja kwa ajili ya kuweza kukaa nao, kwa sababu wao ni wasioona. Kwa hiyo Femia aliambiwa aje akae nao. Hatimaye baada ya kuja ili aweze kukaa nao, tayari Jackson wimbi la mapenzi likaanza kumuingia, na hatimaye Femia alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake huyo alikuwa akiitwa Adia. Adia huyu manake alikuwa akija moja kwa moja mpaka pale ambapo wanaishi akina Jackson. Sasa akatokea kumpenda sana, hatimaye akaanza kumwambia Jackson, akawa anamwambia Femia kwamba amfanyie mpango ili aweze kumpata Adia. Hatimaye hakuweza kufanya ajizi, kwa vile Adia ni rafiki yake, moja kwa moja aliamua kufanya jambo moja. Kila wakati ambapo alipokuwa anamwambia, basi na yeye alikuwa akienda kwa kina Adia na kwenda kumwambia Adia kwamba Jackson ametokea kukupenda na anakupenda kweli kweli. Sasa mwisho wa siku Adia majibu aliyoyarudisha kamwambia Femia kwamba nenda kamuulize, mimi hapa nina ujauzito, je, ataukubali? Moja kwa moja alivyokuja kumwambia Jackson, naye akamrudishia majibu akamwambia Femia, mdogo wangu, nenda kamwambie mimi niko tayari, nakubali hata mwenye ujauzito bila hata kuwa na shida ya aina yeyote. Huku alikuwa akiendelea kufanya mziki na huku akiendelea kutafuta mwanamke ambaye pengine anaweza kaishi naye. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 68 ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumeona sehemu ambapo Rashidi bado anaendelea kupatwa na mateso huko alipopelekwa katika handaki akiwa na mwenzake Magembe. Pia tumemuona Sadam anafanya kila mbinu ya kuweza kumtafuta Rashidi ili aweze kumlipia hata dhamana tena arudi kumuona mdogo wake, lakini ikashindikana. Na pia tumeona mzee Mkaraba kila anavyojaribu kuja Bi Susan kwamba anakuja kuomba msamaha, hatimaye hakutaka kabisa na hatimaye akampotezea kabisa. Hatimaye Bi Susan akaamua kwenda kuolewa kabisa sehemu nyingine. Pia tukamuona Jackson ameacha kabisa masuala ya shule na hatimaye katika muhula uliofuata hakwenda, na mwezi wa 12 amepata namna ya kuweza kuanza kutunga nyimbo ili aweze kuwa msanii. Na kweli Jacobo alipokuwa amekuja katika hiyo likizo ya mwezi wa 12, wakapata kweli studio na wakaenda wakarekodi wimbo mmoja ambao waliupeleka kwa waandishi wa habari mbalimbali na hatimaye wakawa wanawasaidia kuwatafutia show za upcoming artist. Pia tukaona Jackson mambo ya kimapenzi ameanza kumwendesha na hatimaye hapo amempata binti mmoja ambaye anaitwa Adia Rushonda. Adia Rushonda huyu alikuwa ni rafiki yake na Femia. Femia ndo amekuja kuanza kuwalea hawa Jackson pamoja na Jacobo wanapokuwa wanaishi pale Muungano katika jiji la Jordan. Je, unahisi kweli Jackson atamuoa Adia? Na ni kitu gani ambacho kitakachotokea sehemu ya 69? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama endapo umependa makala au simulizi ambazo zinatokea katika kituo hiki kimeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, subscribe na wewe uwe mwana familia wa kituo hiki. Kila makala ambayo itakayokuwa inakuja au simulizi utakuwa ni wa kwanza kuviona. Ni kuage mpaka hapo tutakapokutana tena sehemu ya 69 ya maisha yangu halisi. Niseme kwa heri kwa sasa.